Tukiteleza kidogo na kuelekea Uingereza ni kwamba Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May ameweza kujiuzulu. May ametangaza atajiondoa afisini rasmi hapo Juni tarehe 7. Ametangaza kwa majonzi kuwa ametia juhudi zake juu chini kuunda mikakati maalum ya kuondoka Uingereza kutoka kwa muungano wa Ulaya. Hata hivyo, mipango yake imegonga mwamba. Haya yanajiri huku uchaguzi wa muungano wa Ulaya ukianza kupangwa.
Theresa May alishika hatamu za uongozi kama waziri mkuu wa Uingereza mwaka 2016 baada ya Uingereza kupiga kura ya maoni na upande wa kujiondoa muungano wa Ulaya kushinda. May aliunda mikataba ya kuondoa Uingereza kutoka katika muungano wa Ulaya, lakini ilikataliwa kwa msingi kuwa mikataba hiyo haikuwa na maelewano ya jinsi Uingereza na nchi hizo nyingine zitaendeleza biashara zao. Kufuatia msimamo huu wa bunge Uingereza, May amejiuzulu na ataondoka afisini tarehe 7 mwezi wa Juni. Hapo Alhamisi, kiongozi wa wengi bungeni Andrea Leadsom alijiuzulu kama waziri wa mazingira akisema kuwa mkataba wa Uingereza kujiondoa katika muungano wa EU haukuwa kama Uingereza inavyotaka. Hata hivyo, May alitangaza mafanikio aliyoendeleza Uingereza.
Ever since I first stepped through the door behind me as Prime Minister, I have striven to make the United Kingdom a country that works not just for a privileged few, but for everyone, and to honour the result of the EU referendum.
Wabunge wa chama cha Tory watamchagua waziri mkuu mwingine kuanzia wiki ijayo. Hata hivyo, May ni waziri mkuu wa Uingereza wa kike wa pili na wadhifa huu amezidi kujivunia. Kulingana na data ya Conservative Home Survey, wabunge wanaotarajiwa kuchukua wadhifa huu ni pamoja na Boris Johnson, Dominic Raab, Michael Gove au Jeremy Hunt na wengineo kwa chini ya asilimia 5. Christine Kamau, KUTV.